Kutokana na swala linalomsibu Jaji Kakolaki, nafikiri kuna umuhimu wa kuelezea kinachopelekea au inavyokuwa mpaka jaji anapelekwa kwenye kamati ya maadili ya majaji. Unajua, majaji wanateuliwa na rais chini ya katiba, na majaji hawawezi wakaingiliwa kazi zao za ujaji, ila panapotokea hitilafu katika maeneo yafuatayo, ama katika kusikiliza mashauri au katika tabia zao kulinganisha na ile inaitwa Judicial Service Code of Ethics ya majaji, au inapokuwa kwamba kuna kitendo kimetokea ambacho hakiko vizuri katika maadili, basi Judicial Service Commission, yani kamisheni ya mahakama ambayo imeanzishwa na katiba, hiyo ina mamlaka ya kutengeneza kamati za kuweza kushughulikia mambo mbalimbali. Mojawapo ya kamati ni ile iliyoanzishwa na sheria namba 4 ya mwaka 2011 ambayo inadili na maadili ya majaji. Sasa nani anaweza kapeleka malalamiko katika kamati hiyo? Kamati hiyo inaweza kapokea malalamiko kutoka kwa mawakili, kutoka kwa watu wanaofanya kazi katika mahakama, kutoka kwa muhusika mwenye ushahidi wa kutosha dhidi ya huyo jaji. Lakini kamati hii haina mamlaka makubwa ya kumuondoa au kumfanyia chochote jaji, isipokuwa kumpa angalizo au kupeleka hilo swala kwa kamisheni ya ile iliyoanzishwa na katiba, ambao wao wanaweza wakamshauri rais na rais anaweza akafuata kama katiba inavyotaka kuweza kumchukulia hatua nyingine huyo jaji. Lakini kamati ya maadili ina mamlaka madogo sana dhidi ya hatma ya ujaji wa jaji yote ambaye analalamikiwa. Isitoshe, kamati hiyo pia Judicial Service Commission, tofauti na majaji, kwa mahakimu inaweza ikachukulia disciplinary action mahakimu, lakini sio majaji kufika kiasi ambacho katiba imezuia asichukuliwe hatua kama hizo. Sasa kama tunavyojua, kuna changamoto. Kwa mfano, wenzetu wa Kenya, katiba yao mwaka 2010 kifungu kidogo cha 165 kifungu kidogo cha pili, wao wanasema katika hicho kifungu kwamba jaji kiongozi anachaguliwa na majaji, tofauti na hapa kwetu kwamba majaji na jaji kiongozi anateuliwa na rais. Kwa hiyo nadhani kuna maeneo, wakati tunazungumzia katiba mpya, kuna maeneo ya kuyaboresha, lakini sio maeneo ya maadili kuipa kamati mamlaka makubwa kuliko ilionayo sasa hivi. Ni vizuri ule msimamo unaoelezwa na katiba kwamba lazima anayeshughulikia swala hilo dhidi ya jaji iwe ni kamati ambayo ni maalum, ina majaji toka nje ya Tanzania, na katika kamati hiyo hiyo ifuatwe kama ilivyo sasa hivi katika katiba. Sasa mawakili chini ya kifungu cha 40 kifungu kidogo cha kifungu cha 40 na kifungu cha 40 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo tena cha C na D kinaruhusu mawakili au maafisa wa sheria, law officers, kuweza kupeleka malalamiko yao dhidi ya jaji katika kamati ya maadili ya majaji. Sasa mtu anapopelekewa malalamiko hajathibitishwa bado, kuna utaratibu wa kufanya. Kwanza katika sehemu ya 41 sehemu ndogo ya 3 ni lazima ifuate mtiririko ulio katika kifungu cha 38 kwamba kwanza yanapokelewa malalamiko, pili malalamiko hayo yanapewa kwa huyo anayelalamikiwa, anayajibu, halafu inasikilizwa hiyo, hayo malalamiko dhidi yake yanasikilizwa na pande zote mbili zinatoa maelezo yake na ushahidi wake, halafu ndio unafikiwa uamuzi. Lakini kama nilivyosema awali, kama kosa lenyewe ni kubwa mno, basi chini ya kifungu cha 41 kifungu kidogo cha pili, ile kamati ya maadili inaweza kupeleka kwenye kamisheni ya mahakama swala hilo ili chukuliwa hatua zaidi kwenda mpaka kwa rais na kuweza kufanyiwa kazi. Na ukishafuata huo utaratibu, ina maana wakili anaruhusiwa kupeleka malalamiko ya maadili dhidi ya jaji. Ofisa yote wa sheria anaruhusiwa kupeleka malalamiko. Hata taasisi ya kiserikali ambayo ina malalamiko dhidi ya jaji inaruhusiwa kupeleka malalamiko. Na mtu yoyote ambaye ana ushahidi wa kutosha dhidi yake anapeleka malalamiko. Sasa iwapo jaji kiongozi ameona lishughulikiwe, basi ina maana lazima jaji aliyelalamikiwa ajitetee. Kwa hiyo hatuwezi kusema kama ana hatia au hana mpaka hapo swala hilo litakapomalizika mbele ya commission na uamuzi wao utakapoweza kusikia. Lakini nimeona kuna baadhi ya magazeti yanaandika kama vile tayari wameshaona kwamba yeye anafanya makosa hayo. Hii sio sahihi. Katiba yetu inasema mtuhumiwa yoyote hana hatia mpaka mahakama au baraza linaloshughulikia hiyo kesi liweze kuamua kama ana hatia au hana. Kwa maana hiyo tuipe muda, madam malalamiko haya yameshapelekwa kwenye kamati na pia atapewa mtuhumiwa atapewa au mlalamikiwa atapewa ajieleze na itasikilizwa. Basi tusubiri isikilizwe tupate maamuzi. Pia ningependa kuongezea kidogo, iwapo mlalamikaji au mlalamikiwa au wakili wa mlalamikaji mlalamikiwa hakuridhika na maamuzi ya jaji yoyote, ana haki ya kukata rufaa, sio kumlaumu jaji. Hiyo kwa kweli ni kinyume cha maadili hata ya mawakili wenyewe, kwa sababu wewe maadamu kuna sheria inakulinda kwamba unaweza kukata rufaa. Ni hukumu nyingi za mahakama ya rufaa zimetengua maamuzi ya majaji, lakini haina maana kwamba wamekosa nidhamu kwa kufikia hayo maamuzi. Hapana. Hii ndio uzuri wa sheria, kwamba upande unaokosea kwenye hatua fulani una fursa ya kukata rufaa ili sehemu kubwa zaidi iangalie kama taratibu na ule uamuzi umekwenda inavyostahili. Sasa tusianze kupiga makelele kabla hata haijafikia hatua hiyo. Kama hatua kosa lako umeliona, kata rufaa. Kata rufaa ili kusudi tupate uamuzi wa mwisho. Wito wangu kwa mawakili ni kwamba sheria ipo wazi. Tusisite kuchukua maamuzi ambayo yanaruhusiwa kisheria. Lakini pia tukubali matokeo. Wewe umeshakata malalamiko dhidi ya jaji. Kwa mfano, kama ikionekana kwamba jaji hana kosa lolote katika hiyo, basi tufuate taratibu za kisheria, sio tuanze kupiga makelele, tuanze kuwakashifu majaji. Hiyo kwa kweli sio tabia nzuri. Na kamati ya maadili ya mawakili inafuatilia vitendo vya mawakili, ama wakati huu au wakati ukishasikilizwa au wakati maamuzi yakishatokea. Wote tufuate maadili yetu katika kunyenyekea heshima ya judiciary.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.